Kutokana na kuona kwamba ina moyo na nia ya kusaidia wananchi. Juzi tulikuja hapa tukagawa riziki ya chakula tukawapa kaya zaidi ya 100, lakini pia aliahidi mfadhili kwamba basi yatakuja mengi mazuri, ikiwemo ugawaji wa viti vya magurudumu kwa wenzetu wanaoishi na mahitaji maalumu, na tumetoa viti 14, lakini ana nia ya kumaliza takribani kama hata wote waliopo, na ameahidi kufanya hivyo. Na kwa kuwa twamuona ana moyo mwema, kwa sababu ameahidi atatoa nguo, nguo ameleta na tumewapa akina mama wetu ambao wanaishi kijiji hichi cha Mgonjoni. Ni ukweli usiofichika kwamba mwezi wa nyuma mimi nilipita Mgonjoni, ilikuwa tofauti. Kwa hiyo sisi tuwatakie kila laheri, na sisi serikali tumefarajika sana. Wizara yetu imepata moyo namna gani ya kushirikiana na watu kama hawa.
Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zote anazotuneemesha wana Mahonda. Tuseme Mwenyezi Mungu ametubariki, tumepata wageni wetu kutoka Alwadud. Tunaye shehe wetu hapa, Shehe Abdul Kadir, jana alikuwa hapa. Alhamdulillah, tulichokipata jana tunajua wenyewe kwamba tumenufaika, alhamdulillah. Lakini na leo akaona haitoshi. Jana alituambia kwamba atakuja ili kutuletea mavazi, alituletea kula, sasa ametuletea mavazi. Na kesho inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia, ataanza harakati za ujenzi katika maeneo haya. Kwa hiyo sisi wana Mahonda hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amejalia, ametufuta machozi. Kwa hiyo leo watu wa Mgonjoni si hatuna cha kuzungumza baada ya furaha. Furaha hii Mwenyezi Mungu aijalie iweze kudumu. Furaha hii Mwenyezi Mungu aijalie izidi kuendelea ili tuzidi kushirikiana.
Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku nzuri, siku ya furaha. Tumeweza kufika hapa na waheshimiwa, ni furaha kubwa sana, lakini vile vile tumekutana na ndugu zetu ambao wenye kuhitajia misaada kama hii. Alhamdulillah, waliohudhuria ni wawili. Hii ni kuonesha kwamba wanahitajia kweli hivi viti, lakini vile vile hao ambao hakuhudhuria ni kwa sababu ya dhurufu ya kuto kufika hapa kwa sababu ya usafiri, lakini alhamdulillah usafiri inshallah ndugu zetu watawapelekea huko wanapohitajia. Ndugu zangu ambao mnashirikiana na sisi huko Omani na popote duniani, haya ni yale ambayo mliyatoa na sisi kama ni wajumbe tunafikisha. Tunazidi kuombeni mzidi kutusaidia ili tuweze kuleta zaidi na zaidi na zaidi kwa ndugu zetu. Hapa kulikuwa kuna wagonjwa 14. Kwa hiyo hapa tumeleta leo viti 12. Tunataka vingine viwili, vitatu, vinne. Kwa ishara tunahakikisha kwamba kabla tujaondoka na hao wengine watakuwa washapata. Na inshallah tuko pamoja ndugu zangu. Kama mlivyoona serikali imetupokea na imeshirikiana na sisi. Kwa hiyo imetufanya tumekuwa ni wepesi kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, biashara ya kusaidia watu kama hizi katika sadaka kama hizi. Kwa hiyo tuko pamoja inshallah, na tuzidi kumwambia kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Mwinyi azidi kuendelea na kazi yake anayoifanya nzuri ambayo inaonekana. Muombeni dua na Mwenyezi Mungu inshallah ataleta kheri zaidi. Tuko pamoja, sisi tuko pamoja bega kwa bega inshallah.
Kwa mpaka muda huu tunatoa shukrani zetu kwa Allah, waje na tena na tena, tunawapokea kwa nia yetu moja.
Ili naye mwakilishi wetu na hapa kijijini kwetu tutapata maendeleo kama wenzetu huko. Twashukuru kwa hilo. Pia alhamdulillahi rabbil alamina, hapa angalau kijiji chetu kitaendelea, tuwe tushikamano na maendeleo na umoja hapa kijijini kwetu.
Maana jambo limepokea vizuri sana, na kwa Mwenyezi Mungu atujalie tupate maisha marefu, na aloleta Mungu ampe nguvu zaidi kutuletea jambo kama hili. Wito wangu wananchi wenzangu wasiwe na hasira za juu, sababu riski inapokuja leo huwezi kupata wote kwa pamoja, unaweza kupata leo huyu, kesho mwingine, taratibu unavyokwenda. Kwa sababu kasema tupate sote tutakuwa uongo, sote hatuwezi kupata. Kila mtu anapopewa jambo arizike, unajua kila siku nyingine itafikia tena. Hatukutegemea kama tutapata riziki kama hii. So inapokuja riziki Mwenyezi Mungu anapoleta riziki, kila mtu na riziki yake anayopata Mwenyezi Mungu anaandika riziki yako ikawa riziki yako itakufika, kama riziki yako basi haikufiki. Kwa sababu ya riziki jana wengine wamepata, wengine hawakupata. Leo Mwenyezi Mungu ajalia riziki ya leo imepata wengine na jana amepata wengine.